Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Mamacita te amo. Yeah. Signora te amo. E bana, ukisikiliza nyimbo vizuri ya Ommy Dimpoz zinavyoanza, kuna kile kama kinanda fulani hivi, sio ni gitaa naweza ngasema. Watu wazuri kwenye muziki nahisi watakuwa wanajua ni kifaa gani, lakini design fulani kama ngoma inataka kuendana na Singa Te Amo, nyimbo mchizi huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina hilo hapa, ambaye pia anamenejiwa na Muhuni ama mchizi ambaye alikuwaga kundi moja na pachake ambao alikuwa anafahamika kwa jina la P Square. Of course mtakuwa mnamfahamu na bila shaka mtakuwa mnaifahamu nyimbo ya Te Amo, Mamacita Te Amo. Yeah, of course. Nyimbo Ommy Dimpoz ni bonge moja ngoma ambayo ameweza kuachia jana inayofahamika kwa jina la You Are The Best, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Of course huwezi amini mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe iko namba 19 on trending TZ. You already know it's your boy hapa Slim DR_255. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndo kitu ambacho kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Sasa kicha msingi kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Bana, nimeweza kukusogezea hii video review Ommy Dimpoz of course, na ni moja kati ya ngoma kama nilivyokuambia inafanya vizuri, imeachiwa jana usiku na ina masaa 8 tu, ila iko namba 19 on trending. You already know. Sasa kwenye ngoma hii hapa inavyoanza kabisa mwanzo, Ommy Dimpoz ni kama anamsifia mrembo design fulani hivi. Ngoma imekaa kimahaba sana na ni ngoma kali of course. Mimi nakwambia, naamini kwamba anakwambiaje, anaumiza roho kifuana kijidekeza, yani anamlegeza macho yake na anamkosha roho. Uvae top uvae dera, se bado gelo unapendeza. So maneno wangu ni maneno ya Ommy Dimpoz na ndivyo alivyoweza kumsifia mrembo wake yule pale. Lakini nikumbushe tu Ommy Dimpoz kabla ya kutoa ngoma hii hapa alitoa ngoma ambayo inaitwa Ni Wewe, ambaye alimwambia Mwenyezi Mungu mara baada ya kumuokoa ama kumtoa katika janga lile pale la ugonjwa ambalo Ommy Dimpoz alikuwa anasumbuliwa nalo. Of course tunafahamu Ommy Dimpoz aliwekewa sumu na haikufahamika alomwekea sumu ni nani, lakini aliteseka sana na aliweza kwenda South Africa na aliweza kukaa takriban kama miezi kadhaa hivi ya kusikika, na watu wakaweza kumsema sana kulingana na kitu ambacho kiliweza kutokea. Lakini ngoma ambayo alifanya na Christian Bella inaitwa Ni Wewe imefanya vizuri sana mpaka sasa hivi na viewers takriban milioni 1.3 hivi na ushare. Of course Ommy Dimpoz alivyoachia ngoma jana aliweza kuposti video ambayo anacheza na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Shedibu_92. Bana, huyu mrembo ana balaa. Kiufupi mauno alikuwa anakata akiwa na Ommy Dimpoz ana hatari. Lakini Ommy Dimpoz aliweza kuposti na kusema kwamba siwezi kulala bila kuacha na dance challenge. Cheza mwenyewe au tafuta mwenzako cheza naye. Then weka hashtag ya you are the best. Wangu mimi ni Shedi, who is your dance partner? Bana, anasema atatangazia zawadi soon, of course akishinda kwenye challenge. Sasa huyu Shedibu ambaye alikuwa anacheza ama ndo partner wake alikuwa akicheza na Ommy Dimpoz, anacheza vizuri kinoma noma. Na huyu dem nahisi ni Mnyarwanda kama sijakosea. Sidhani kama ni Mbongo, ila alikuwa anampa kama yote. Yaani hiyo kucheza alikuwa anacheza. Bana, ameweza kudamshi kinoma noma na alikuwa amependeza kinoma noma. Akaandika tena my dance partner is the best, mi bado mgonjwa jamani ka. Yaani akimaanisha huyu mbidada anacheza kinoma, yeye bado mgonjwa, amwache kwanza. Of course, na akasema kwamba atariposti, ila nimeweza kumfuatilia pia bidada huyu hapo ni Shedibuni kama Mnyarwanda fulani na ni mzuri kinoma noma, ambapo hata ukisema anaweza akatoka na Ommy Dimpoz sijajua, kwa sababu hayo ni maneno ya watu. Watu wanasema kwamba Ommy Dimpoz demu wake si mbongo na ishi kama zile pale. Of course tunaweza tukagundua kwamba Ommy Dimpoz aliweza kutoka na bidada Wema Sepetu, na alivyokuwa South Africa ama alivyokuwa nje akitibiwa, Wema Sepetu pia aliweza kumposti. Lakini kwa kitu ambacho ameweza kukiposti Ommy Dimpoz akiwa na Mrembo huyu hapa, kinaonyesha kabisa kuna ukaribu fulani hivi ambao unaweza kuwa ni urafiki wa kawaida ama pia kuna kingine. Mimi huko ndani sitaki kuingia sana, lakini lengo kubwa nilikuwa ku review hii video. Bana, nimeweza kupata comment kuhusiana na issue hii hapa ya video ya Ommy Dimpoz kwamba msichana ambaye yuko ndani ni demu wake na Ommy Dimpoz, yani ni demu wake na Harmonize, sorry, yani Sara. Lakini sidhani kama ni yeye kwa sababu ukiangalia sio yeye, wanafanana tu na wana mazengo na mambo sana. Kitu kingine kuhusiana na video ya Ommy Dimpoz ni ngoma ambayo iko fresh kinoma, yani kuanzia quality ya video na Rockstar amejitahidi. Hii video nahisi ameshoot kwanza Hanscana ndo ameshoot, lakini inawezekana kama sio South Africa imeshutiwa, ni inawezekana ni maeneo ya Dubai, yani mataifa ya Uarabuni hivi. Na hizi nikasema hivyo, naweza nikasema hivyo ya, kwa sababu location hii pia inaonekana ni nzuri sana na ni ya gharama. Lakini Ommy Dimpoz aliomba tu shauri vipi kuhusiana na vocal lake na sauti. Ngoma kama ngoma ameandikiwa, naweza nikasema ngoma ya hii ngoma ya The Best, so Ommy Dimpoz ameandikiwa na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Tommy Flavour, ambaye pia ndio producer naweza nikasema, chini ya usimamizi wa Rockstar, au sio? Yeah, na mtu ambaye amefanya mix na master ni jamaa anafahamika kwa jina la Yesef Were. Yeah, kitu kama hicho hapo. Ngoma ni kali, enjoy yourself. Ukitaka kusikiliza unaweza ukaenda pale kipande cha YouTube. Of course, shout out sana kwa jamaa kwa sababu amekuwa akijitahidi sana kutoa muziki mzuri na ameamua ku prove wrong kwamba wamemwekea sumu kwamba kumharibia, lakini bado still yuko fresh, au sio? Follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma na itakuwa imekaa kizazi sana ukitupisha comment yako chini ya video hii hapa, ukazungumzia kuhusiana na ngoma ikoje, wewe unashukuliaje ngoma kali, kideo kikali ama kazingua au kawaida. Unaweza ukasema chochote, usite kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Mimi sina cha kusema zaidi, napenda kinoma noma. Thanks for the love and support this day. You know, me I'm out here. Yani, bye. Ciao.